Hujambo mtazamaji wa Rushuli TV, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu uungane nasi katika kipindi chetu pendwa cha Kinara. Siku zote nimekuwa nikikuletea wageni tofauti tofauti ambao ama kwa hakika umewasikiliza, wamekuelimisha mawili matatu na yamekusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunasema kwenye maisha usidharau mwanzo mdogo. Unaweza ukawa na wazo na kuna mwingine yeye hana wazo. Swali ni je, ilo wazo lako ulilonalo unalichukulia hatua gani? Leo studio siko peke yangu, niko na mdada mrembo, tunaenda kuzungumza naye na yeye kuna kitu kipi ambacho anaenda kukufunza au kukufundisha vile vile ambacho kitakusaidia wewe unayenitazama au wewe unayenisikiliza hapo uweze pia kuelimika. Langu jina ni Juliet Sawatele. Karibu. Habari?
Salama, mambo.
Poa, za kwako?
Safi.
Karibu.
Thank you.
Mimi binafsi nakufahamu, ila anayekutazama mtazamaji hakufahamu, angependa kufahamu wewe ni nani?
Okay. Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Anna Kipeja, ni mmiliki wa biashara ya nguo inaenda kwa jina la Blazers Store. Tunajishughulisha na kuuza nguo za kike, specifically tumebase kwenye corporate attires, lakini pia kwenye modest outfits. Nikisema modest namaanisha nguo ambazo zina stiri. Yes.
Sawa, umeamua ufafanue kabisa kwamba ni nguo ambazo zina stiri.
Yes.
Sawa, mi natamani nijue historia yako kwa ufupi tu, ilikuwaje mpaka ukaanza kuuza makoti?
Okay. Let me take you back kidogo nyuma. Ilikuwa ni mwaka 2020. Nilikuwa nimeajiriwa. Nilikuwa kama nina miezi 5 6 hivi kwenye ajira. So mwaka unaanza, so nikasema ngoja niende soko la Mwenge nikatafute nguo za kazini. So nikafika kwenye meza moja, kuna mkaka anauza, akawa anauza makoti, specifically anauza koti za mtumba. So nikawa nimeshachagua nguo zingine, nikasema ngoja nitafute na koti mbili tatu ziwe zinanisaidia kuongeza muonekano wangu. So nilipofika pale kwake, hapo ndo ulipo wazo langu lilipotokea. Nikasema kama huyu anauza lakini yuko kwenye meza, mimi nashindwa nini kuuza, la naweza nikaipeleka mtandaoni na kuikuza zaidi. So that is, hapo ndo ilipokuwa mwanzo wangu mwaka 2020, mwezi wa kwanza. Then nikaongea na yule kaka, tukabadilishana namba. Then the next time anafungua mzigo akawa ameniambia niende. That is when nilipoanza. Nilienda kwake pale na mtaji wa kiasi fulani, lakini unfortunately sikupata kile ambacho nakitaka kwa kiasi kile, nilipata kidogo zaidi. Nitaomba nisiseme.
Na mimi nilikuwa nakurejea hapo hapo, nilikuwa nataka nikwambie utuambie kidogo ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Maana kuna mwingine anafikiri labda mtaji mpaka uwe na milioni 5, 10.
Okay. Sawa. Basi sijawahi kumwambia mtu yoyote hii zaidi ya watu wangu wa ndani.
Yes.
Naomba nifunguke leo. So mimi nilienda na 100,000. Sababu kwa kile kiwango ambacho ameniambia anauza. Nikaa nimesema nikianza na mzigo wa 100,000 sio mbaya. Lakini nilipofika pale kwa jicho langu la kuona zile nguo ambazo zilikuwepo, nikaa nimepata nguo za 40,000. So nikaa nimerudi nyumbani. Nikaanza sasa kuzifanyia marketing, nikatengeneza Instagram page, nikatengeneza business WhatsApp, sababu nilikuwa na namba mbili, ndio kilichonisaidia. So namba yangu moja nikasema hii ndio itakuwa ya biashara, hii itakuwa ya personal. Yes, uzuri ni nilikuwa nafanyia nyumbani. So nilikuwa na ile uhuru wa kufanya kwa ukubwa ninaotaka au kwa kile uwezo niliojaliwa. So kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa, nikachagua kufanya online kwanza kwa ajili ya muda wangu ulikuwa hauniruhusu kufanya full time. So ikawa ni online based, lakini ni jioni. Hiyo ndo muda ambao naweza nikawa service wateja, maybe kwenye upande wa deliveries, au kama mtu ata insist sana anataka kuja maybe kujaribu, maana sometimes nguo zina changamoto. Huwezi ukamlazimisha mtu achukue kitu tu aondoke nacho. So sometimes mtu anakuwa ana force kuja kujaribu physically. So nikawa nimeifungua milango ya chumba changu kwa ajili ya wateja wangu.
Kwa akawa anakuja kujaribishia nyumbani.
Yes. Yes. Sa ubaya zaidi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya chumba kimoja, chumba sebule jiko choo, chumba jiko choo, kulikuwa hamna sebule. So mteja anakuja pale unakolala. Sasa mimi nilikuwa na kabati mbili, nilikuwa na kitanda, kabati la nguo zangu ambayo ilikuwa ni open closet, Alafu nikawa na ile display ya nguo ambazo naziuza. So sometimes mteja maybe anachanganyikiwa, akiingia anaenda moja kwa moja kwenye kabati langu la nguo, anasema hii shilingi ngapi? Naambia hapana, yes, anataka ile ile ambayo wewe umeshaisort nini ni uivae wewe.
Na ndo anakwambia naitaka hiyo hiyo.
So ilikuwa ni changamoto, lakini ilikuwa inasaidia pia kuwa na interactions na wateja. Haikuwa experience mbaya. I think katika kipindi changu chote cha kufanya biashara, I think that was the best moment of my life, sababu ilikuwa inanipa ile direct contact. Yaani kama mteja anakuja ni mimi ndo nitamuona, ukicompare na sasa hivi ambapo nimefikia.
Ah, okay, sawa.
Yes.
Na online umekaa kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Yes, mwaka mzima.
Kwa hiyo wateja wako wengi ni hao ambao ulianza nao online.
Yes. Oh, yes.
Sawa, na umesomea kitu gani labda?
Mimi nimesoma Political Science and Public Administration, nilimeja kwenye International Relations chuo cha UDSM.
Ah, okay. Sawa, na muda wote huo sasa wakati unauza, umesema kwamba ulikuwa unauza jioni. Changamoto ambayo ilikuwa kwako ni kubwa sana kipindi unafanya online ilikuwa ipi?
Changamoto ni kuchangana na wateja. Mteja anataka huduma ya saa 1 au saa 2 asubuhi au saa 3. Unakuta huo muda uko kwa mwajiri. So ni kwa asilimia kubwa ile mteja ulikuwa huwezi kumservice, especially kama anataka immediate delivery au alikuwa anataka kuja. Lakini kama ukimpata ambaye hana haraka sana, atakwambia kwamba basi hamna shida, hata jioni naweza tukawasiliana tukafanya kazi. Changamoto sana sana ilikuwa ni hiyo, kuchengana na wateja, sababu nilikuwa nafanya online lakini pia ni part time, haikuwa full time.
Sawa, na nikurudishe nyuma kidogo, umesema ulienda pale Mwenge ukachukua almost makoti kama 40,000. Ina maana hela nyingine ulirudi nayo nyumbani?
Yes, nilirudi na 60,000 nikaila chips yai.
Kwa nini? Uliona mzigo uliofika hukuuelewa?
Yes, sasa kulikuwa kuna mfumo. Nitatoa sasa siri za ndani. Watanisamea jamani watu wa Mwenge. So kuna mfumo wao wanao. Supplier akifungua lile balo, unakuta kuna mdhamini, mtu ambaye amedhamini balo zima. Kwa kwenye ile balo atachagua yeye kwanza, atachukua zile ambazo amezipenda yeye. Alafu zile zinazobaki ndo wengine sasa mtapewa.
Nyie mnakuja kuchagua sasa.
Yes. So kama hauna uwezo wa kudhamini utasubiri kile kilichobaki. Kwa mimi kwa sababu nilikuwa ndo nimeanza, so I was just trying to get kujua in and out za biashara, kwa sababu ile ilikuwa ni first time. Unfortunately mimi ndo katika yale ambao nilichukua zilizobaki.
Aisee, pole. Na ulivyochukua sasa huo mzigo wako wa kwanza, ulivyoingia sokoni, soko lilikuwaje? Mwitikio wa soko?
Ulikuwa sio mwepesi sababu jinsi ya kuanza, wanasema siku zote mwanzo ni mgumu, lakini kwenye nia pana njia, hata kama kuna ugumu gani. So kama mimi niliweza ku divide my time and attention kwa mwajiri na kwenye huku, na nikaweza ku pick up biashara ikatoka from the grounds mpaka ikafika hapo ilipo, sidhani kama kuna mtu anashindwa. So changamoto kubwa ambayo nilipata wakati naanza ni kuconvince watu kununua. Ndio maana unaona makampuni makubwa yana hire marketing. It's really important. Kwa kuimarket biashara. So nilitengeneza Instagram page. Instagram ilikuwa ni platform nzuri sana iliyonisaidia sana kukua. Nikaa nimetengeneza Instagram page, nikafanya sponsored ad, na mwanzoni nilikuwa nakosea kitu. Nilikuwa na post nguo sizipasi. Kwa hiyo unaona mtumba umejikunja.
Kama ilivyo tu.
So I think my boss wa muda huo, nilikuwa nafanya kazi kwenye private company. So tulikuwa we were very close. Akaa ameona kwamba I'm doing that. Aka siku moja akanifuata akaniambia, kwa nini usiwe unazinyoosha hizi nguo? Afu ni wa kiume. Akaniambia, kwa nini usiwe unazinyoosha hizi nguo? Hujui kwamba yaani itaongeza, yani itaiongezea thamani. Nikasema okay, that's a nice idea. Kweli, sababu nguo zikaanza sasa kuwa nyingi. By then anakuja kunipa ushauri, nguo zishakuwa nyingi. Nikaanza sasa kupasi mbele tu kwa ajili ya kupiga picha, afu nyuma sipasi. Ili pia ni save na time. Yeah, so I think from there Instagram ads ilinisaidia sana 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 sana, na word of mouth. Mteja mwingine akija anakuambia tu kuna friend nimeona ofisini amevaa koti nikapenda, ndio maana nikaja.
Yes.
Yes, so hiyo ikanipa wigo mimi wa kujitanua, nikaanza kuuza sio Dar es Salaam tu, nikaanza kuuza na mikoani, na Mungu akanijalia kibali nikavuka mpaka nje ya Tanzania.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba 40,000 yetu ilitupa faida.
Exactly.
Imetusababisha mpaka tumefungua duka.
Kabisa.
Hongera, niliona pia umepewa tuzo.
Yes.
Hongera sana. Ni inaitwa
Young Women Entrepreneurs.
Sawa, na tukizungumzia sasa, tumeshazungumzia changamoto, faida. Kuna mwingine ambaye amekaa anatamani kuanza biashara, ungemshauri nini?
Kwanza aondoe uoga. Najua watu wengi sisi kunakuwa kuna ile fear like itatoboa, je, nitapata wateja? Je, nikipata hasara, nikiwekeza afu nisipozaa matunda? Hapana, I think unabidi uwe na uthubutu wa hali ya juu na haijalishi uko katika hali gani. Kama unaweza kupata muda wa kuingia Instagram uka scroll for one hour, kwa nini usitumie ule muda kutengeneza kitu ambacho kitakupa hela? So na haijalishi uko wapi. Kama mimi niliweza kuanzia nyumbani, nilikuwa sina frame, nilikuwa sina mtaji mkubwa, nilikuwa tu nina wazo, nina nia na nina ile drive from within. Sababu kile ndo kilichonisukuma mimi. Nilipokaa chini nikajifanyia tu tathmini, nikasema okay, mshahara wangu ni moja mbili tatu, utanisaidia kukava moja mbili tatu, lakini je, nikipata kitu kingine kitanisaidia kufanya nini? Ile ilikuwa ni chachu kubwa sana ambayo ilinipush mimi kuanza. So ajiamini, aanze. Najua kuanza ni ngumu, lakini anza, sababu ukianza leo na ukawa ile consistent, ukaweka juhudi, ukaweka nia, ukafanya kazi kwa bidii, niamini mimi mwakani hautakuwa sehemu hiyo uliopo. Sababu mimi 40,000 nilianza nayo 2020 mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza mwishoni tarehe 31 nikafungua duka.
Yes. Wow.
So ni mwaka mmoja wa kuweka ni nguvu, muda, akili, creativity ikazaa matunda. Kwa hiyo haijalishi uko wapi leo, lakini kesho yako inategemea ulipo, unachokifanya leo. Yes.
Umezungumzia pia ulifungua pia page ya Instagram ukawa unapost. Ili kuchukua muda gani kuanza kupata wale wateja sasa wenyewe?
Yes. So nikirudi kwenye kitabu changu, ilikuwa ni tarehe 8. I think tarehe 8 ndo niliandika mauzo yangu ya kwanza. So nilienda Mwenge nyuma kidogo weekend yake, then tarehe 8 yake nikapata mteja wangu wa kwanza. Nakumbuka mteja wangu alikuwa Upanga. It was on a Sunday. Yes, ilikuwa ni Jumamosi kama Jumapili kama sikosei. Nikaa nimeenda kumpelekea nguo. Nakumbuka nilikuwa nakaa Sinza madukani, kwa nikapanda daladala mpaka Upanga nikampelekea physical ile delivery. Ile ndio ilikuwa mwanzo wangu.
Kwa hiyo haikuchukua labda miezi mitatu, mitano.
No, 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 no. It was within the same week.
Yaani wiki hiyo hiyo tu ikakupa matokeo.
Yes.
Sawa, mi ni kupongeze kwa hilo.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja, kwa kuzungumza pia na watazamaji. Ni matumaini yangu kwamba tumeongea kwa ufupi, lakini kama kwa mtu ambaye ana nia na ana kitu ambacho anataka kuanza, natumaini atakuwa amekuelewa vile vile.
Kweli.
Nikupe tu muda labda kama una chochote cha kuzungumza.
Sina mengi ya kusema. Naweza nikasema asante sana kwa opportunity hii. Mimi naamini kwamba ni njia mojawapo ya kufikia watu wengi huko nje ambao wana nia, wana uhitaji, maybe wame stuck somewhere. Maana sometimes mtu anahitaji neno moja tu ili liweze kumwamsha, kuamsha kile ambacho kiko ndani yake. Sasa mimi naamini maybe kupitia story yangu kuna mtu amekuwa inspired na amepata chachu ile ya kunyanyuka na kufanya kile ambacho amekuwa akikiweka pending kwa muda mrefu. Najua watu wengi sisi ni procrastinators. Unakuwa una kitu lakini nianze, nisianze, nifanye, nisifanye, yani unakuwa unajishauri sana.
Maswali.
Yes.
Yes.
Mimi nachoweza tu kumshauri mtu, dunia ni yetu. Mimi nina msemo mmoja unasema kwamba the world is our runway and you should just walk with it with your own poise, with your own momentum, na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakuna mtu yote ambaye anaweza akakisimamisha. So hauwezi kujua utakuwa nani kesho. Just anza. Anza leo, kesho yako itatoa majibu.
Sawa, na mtu akitaka kupata sasa kwa ajili ya kupata nguo?
Okay, so duka langu mimi linapatikana Sinza Kijiweni, opposite na hoteli ya Ivad. Kwa namba za simu utatupata kwa 0752 630 637 au kwenye Instagram page yetu tunajiita Blazers Store. Yes.
TikTok hampo?
Hatuko active.
Aha. Kwa sana sana tu ni Instagram na WhatsApp.
Yes, Instagram na WhatsApp, yes. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, Juliet.
Asante.
Thank you.
Kama ulivyotoka kumsikia dada Anna amekufundisha mengi, lakini pia kuna kitu ambacho amekuachia ukikaa kwa uzuri ukamsikiliza, kuna maelekezo mengi ambayo amekuelekeza. Mimi ni Juliet Sawatele, kipindi chetu ni Kinara. Kila siku huwa nakuletea watu tofauti tofauti, tukizungumza sana sana masuala ya biashara, ili tuweze kukuinua wewe mpaka na moyo wako, mpaka tuhakikishe kwamba na wewe unaanza biashara. Hii ni Rushuli TV, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Rushuli TV. Nikutakie siku njema.